Kwa jina mimi naitwa Kasimu Mrutu, ni mwakilishi wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Kwa taaluma mimi ni afisa TEHAMA. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa maabara ya kisasa kabisa ya kompyuta yenye kompyuta 26 iliyotolewa kwa ufadhili wa Songas pamoja na Camara Education Tanzania kwa ajili ya kuweka maudhui ya kujifunzia na kufundishia.
Kama serikali ya halmashauri ya wilaya Mkuranga mmeipokeaje?
Tumepokea vyema kabisa. Kwanza tunashukuru Songas imetuthamini kwa kuthamini pia mchango wa elimu kwa wilaya ya Mkuranga, kwani kipaumbele chetu Mkuranga ni elimu, na hivyo kutuletea vifaa vya TEHAMA wamefanya jambo la maana sana, kwani itatusaidia watoto wetu kupata weledi mzuri katika masuala ya TEHAMA na ishu nyingine za teknolojia. Jukumu letu la kwanza ni usimamizi wa vifaa vilivyoletwa na kuhakikisha kwamba vinatumika vilivyo, kwamba si kinyume na taratibu, na kuhakikisha kwamba vifaa vimeletwa kwa lengo la kujifunza, vitumike na tuone matokeo kwa maana ya watoto wetu kwamba wamepata kitu kupitia vifaa vilivyoletwa. Ni rai yangu kwamba kwa viongozi wote tutambue kwanza kilichofanyika na tukisimamie, na wote tuwe ni mabalozi ili hivi vifaa vilivyoletwa viweze kudumu na tuweze kuvitumia zaidi na zaidi. Swala la teknolojia wazazi walipokea vizuri, kwa kuwa hii ni taasisi ya serikali inatoa maudhui ambayo yamekubaliwa. Tumetembea, tumeona maudhui yaliyopo katika kompyuta zetu ni maudhui ya Kitanzania kabisa, hayana changamoto yoyote ya ukosefu wa maadili. Kwa maana hiyo wazazi wawe mstari wa mbele pia kuwasisitiza watoto wao kujifunza kwa bidii, kwa maana kwamba sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, hatuwezi kukwepa swala la teknolojia. Hivyo vifaa hivi vitatusaidia sisi kuongeza weledi kwa watoto wetu na kuweza kupambana na mazingira ambayo yanahitaji teknolojia.
Asante. Kwa majina naitwa Dayani Mbowe kutoka Camara Education Tanzania. Leo tuko hapa shule ya sekondari Mwinyi tunazindua chumba cha TEHAMA ambacho kimefadhiliwa na wenzetu wa kampuni ya Songas Limited. Hizi ni katika jitihada zetu kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali kuboresha elimu kupitia TEHAMA, katika kuunga mkono juhudi za serikali kuboresha elimu nchini, na tunashukuru sana wenzetu wa Songas kwa kutuliwezesha hili. Kwa hiyo wamewezesha vyumba vya TEHAMA katika shule ya sekondari Mwinyi ambayo tuko hapa leo, lakini pia shule ya sekondari Msafiri ambayo iko wilaya jirani ya Kibiti. Na hizi ni katika jitihada zao kama kampuni ya Songas kurudisha faida katika jamii kwa kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo nitoe wito kwa kampuni nyingine kuunga mkono ambacho wamefanya Songas kwa ajili ya kuboresha elimu hasa kupitia TEHAMA, kwa kufadhili shule mbalimbali kupata maabara za TEHAMA ambayo itasaidia kwenye kuboresha elimu na ufaulu wa shule hizi na kusaidia katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha elimu nchini. Asante.
Kwa upande wa hizi kompyuta tulizozipata zitawasaidia sana wanafunzi katika kujifunza, lakini pia inarahisisha kazi ya ufundishaji kwa walimu wetu, kwa sababu hizi kompyuta zina nyaraka, zina material mbalimbali ambayo yanamsaidia mwalimu aidha kuandaa notes yeye mwenyewe au mwanafunzi kujifunza kupitia hizi kompyuta. Kwa upande wetu sisi ni chache, lazima nikiri wazi kwamba ni 26 na wanafunzi shule hii wako 1732, lakini kwa kiasi hichi kidogo tumesema tumepiga sana hatua. Ni kuwakaribisha tu wadau wengine waweze kutusaidia zaidi, kwa sababu kama tulivyosema Songas wameonyesha mfano na wengine tunaamini wataendelea kutuunga mkono. Na kwa ujumla wake tunahitaji takriban angalau kompyuta 1700 ili iweze kuaccommodate wanafunzi wetu kwa ujumla. Lakini kwa hizi zilizopo tunaahidi kwamba tutaendelea kuzitunza, tutazidi kuhakikisha kwamba tunawafanya wanafunzi wetu wanafanya matumizi sahihi ya hizi kompyuta, kwa sababu kuwa na chumba kama hiki is a lot of money. Sasa nini tunachotakiwa kufanya ni kulinda, lakini zaidi ya yote kuwaelekeza wanafunzi wetu kwamba pamoja na kwamba wanaingia humu, lakini wanaingia kwa kuangalia vile vitu vyenye tija, kwa kujisomea, lakini zaidi ya yote kwa kufanya majadiliano. Na tumewaomba Camara ambao ndio walioweka mifumo yote ya kompyuta humu waweze kutuwekea programu ambayo yenyewe itasaidia mwanafunzi ajipime mwenyewe binafsi. Kwa mfano, labda kama mwanafunzi anafanya somo la hesabu, anaweza akafungua Program fulani humu, akaweza kujibu kufanya swali fulani na hapo hapo akapata majibu yake ili yeye aweze kujipima. Na tunashukuru Mungu Camara wamesema kwamba hilo linawezekana, isipokuwa wanaendelea kufanya mchakato kuhakikisha kwamba hilo swali linawezekana.
Kwa majina anaitwa Nicodemus Chipakapaka, ni meneja ya miradi ya kijamii wa kampuni ya Songas. Songas mbali na jukumu kubwa la kuzalisha umeme tunalolifanya, huwa tunafanya miradi ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa leo katika shule ya Mwinyi ni katika mchakato wetu ule ambao wa kurudisha kwa jamii. Katika kurudisha kwa jamii tumejikita katika maeneo makubwa manne: maeneo ya elimu, afya, mazingira na miradi ya kukuza uchumi. Elimu ni kipaumbele kikubwa kwetu, na hapa Mwinyi Sekondari tumesapoti na kompyuta, amini kuanzishwa kwa maabara ya kompyuta. Tumeshirikiana na wenzetu wa Camara Education ambao wao ni wataalamu, kwa hiyo wametusaidia kuweza kuweka miundombinu ya kompyuta. Tumenunua kompyuta 25 na kukarabati darasa na mafunzo kwa walimu na wanafunzi ili waweze kuitumia hii. Swala la TEHAMA sasa hivi katika teknolojia ya sasa lipo ni la kipaumbele, kwa sababu kila kitu ni sayansi, na sisi Songas tukaona umuhimu wa kuwasaidia watoto hawa kisayansi ili waweze kupata maarifa zaidi, kwa sababu maarifa mengi yamewekwa kwenye mitandao hii, na kwa kutumia elimu hii ya TEHAMA tunaamini kabisa vijana wetu watapata maarifa ya kutosha, na kesho na kesho kutwa tunapata mainjinia wa kutosha na wataalamu wa kutosha ndani ya nchi hii kwa kupitia hii miradi ya TEHAMA. Mimi nipende kumshukuru Mama Samia kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya katika kuboresha elimu Tanzania, na sisi kama wadau wa maendeleo pia tuko nyuma yake, tutaendelea kumsupport kuhakikisha kweli Watanzania wa kesho si wale ambao tulipita nyuma. Kwa hiyo tunaendelea kuthamini elimu na kuhakikisha kwamba tuna